Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mshana amefika?
Ya, yuko anafanya usafi.
Vidole.
Ah, okay.
Vidole.
Mara nilikuwa nawaza, si unajua mimi nikijaga huwa najifungia.
Si ndio? Basi hamna shida.
Haya tu.
Wewe ndio unaupenda huo wimbo.
Eh?
Wewe ndio unaupenda huo.
Hapana, kwa sababu si ndio upo huku. Kuna huu hapa, kuna kama ukinichukia. Au sio nyimbo zako?
Za kwangu kabisa.
Unaweza kukuta anasema hizo old nazo zingine.
Alafu hareki amekaa nazo tu.
Anasema unajua waimbaji bana anazidharau zile nyimbo zilizomtoa mwanzoni. Anasema sasa hizi nimetoa mpya. Hizo achana nazo. Lakini ndio zilizokutoa hizo.
Yeah.
Twende kazi. Haya msikilizaji, wimbo unaitwa Haubebeki. Huu wimbo bwana umeimbwa na Pastor Nyundo. Huyu Pastor Nyundo mpaka kujiita Nyundo na maneno maneno yake fulani, ukipata nafasi ya kumsikiliza kuna vitu fulani unaweza ukawa una enjoy. Nimeanza na wimbo wake kwa sababu tuko naye hapa studio siku ya leo, na leo amekuja si kama mwimbaji ambavyo ulishawahi kumsikia. Leo amekuja kwa kofia nyingine, amekuja kwa kofia ya mchungaji. Na vitu gani tutazungumza naye leo? Anataka kuzungumza juu ya kupeleka mizigo kwa Yesu. Kama unakumbuka kwenye Biblia tunasoma alisema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa leo tutakwenda kumsikia Pastor Nyundo akitufafanulia, lakini pia kwa namna ambavyo Roho wa Mungu anamuongoza kutushirikisha, basi natamani na wewe utege sikio uweze kumsikiliza. Si mgeni kwako naamini, kwa sababu tulishawahi kuzungumza na yeye kuhusiana na safari yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia tunafahamu kwamba yeye ni mchungaji. Sasa leo amekuja kwa nafasi hiyo, tutazungumza naye kuhusiana na mada hiyo, na yeye ni kutoka kanisa la Wapo Mission International ambalo kanisa hili lipo Kihesa NCN HCN. Yeye ni kwa ajili ya kuhakikisha anakusaidia kupata ujumbe wa Mungu, anakusaidia katika kuhakikisha unafunguka katika moyo wako na kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Pastor Nyundo, karibu sana katika studio za Kings FM.
Asante sana na Mungu wa mbinguni.